Mimi naitwa David Kihenzile, ni mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Leo tarehe 15 tuko hapa kama kamati kwa ajili ya kufanya ziara ya kawaida ya kuja kutembelea mradi wa ujenzi wa bwawa, uvunaji wa maji kwa ajili ya kulishia mifugo hapa Matekwe. Nafikiri mnaona bwawa lenyewe. Kama mnavyokumbuka huko nyuma, waziri wa mifugo alifanya ziara hapa na wananchi kupitia mbunge wao, mkuu wa wilaya wakati huo na mkuu wa mkoa, wakajenga hoja serikalini kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na bwawa la maji ya kusanywe ili aweze kusaidia wafugaji kunywesha mifugo yao, kwa sababu migogoro ya wakulima na wafugaji ilikuwa ni mikubwa zaidi, wakipambana kwa ajili ya kupata mahali pa kunywesha mifugo na machungu na kadhalika. Serikali mwaka juzi ikaamua ilete mradi huo wenye thamani ya milioni 405, na lengo kubwa ni kwamba mradi huu ukikamilika tuweze kufikia mifugo aina ya ng'ombe 9992, lakini mbuzi 2711 na kondoo 489. Na mradi huu ujazo wake ni mita za mraba 102,000. Tumefika kwenye eneo husika, tumeangalia kazi zilizopangwa kufanyika na zilizofanyika na yako maboresho tumeyaweka. Kwamba tumeona mfano kule kwenye birika, tumeona tuta hili hapa kama unavyoliona kuna changamoto kidogo za kurekebisha. Kwa tumetoa ushauri wa namna ya kuliboresha. Lengo na dhamira ni kuona kwamba mradi huu unakwenda kutimiza malengo yaliyokusudiwa ya kwenda kusaidia na kuwa kimbilio kwa ajili ya wafugaji wetu wanaofuga kipande chote cha Matekwe na wilaya nzima na mkoa mzima huu na maeneo jirani. Kwa hiyo tumeshamaliza kufanya ziara hiyo leo, tumeshaangalia na baada hapo tutakuwa tunaelekea Kilwa kwa ajili ya kwenda kuona bandari ya uvuvi katika mkoa huu huu wa Lindi.
Hamisi Kitonge Kasikio, naishi maeneo ya Matekwe.
Ni mfugaji.
Ni mfugaji ya Matekwe, wilaya ya Nachingwea. Yaani kwa suala ya maji, baada ya kuletewa, tunashukuru serikali ilivyosaidia maji, na sasa hivi mgogoro wenyewe bado yani yapo, kwa sababu kuna mashamba maeneo ambayo anasema tumetengewa maeneo ya mfugo ya malisho, lakini bado maeneo ni bado ya finyo sana. Kwa hiyo kuna sehemu anasema hifadhi ya kijiji, yaani mpaka hapa karibu na Lambo hapo kuna rangi ambayo amepiga amepaka mti, anasema hapa ng'ombe asikanyage. Sasa naona maji kwa kweli serikali imetusaidia, lakini nilikuwa tunaomba serikali kwamba tuongezee eneo za malisho, sababu maeneo yao hata ng'ombe 2000 haitoshi, ni ndogo sana, kwa sababu yani amesogeza hifadhi ya kijiji sana. Yani kwa tunasabia tunaenda tatua mbali, kwa sababu tunaenda mpaka kilomita 80, sababu hapa tulipo tunaenda kama maji yanamsababisha na vitu tuenda mpaka mtu nani Muhesi karibu na Tunduru, kama una ng'ombe ya kiasi ambayo labda 200 kuendelea juu. Lakini kwa sasa hivi kidogo yani hapa hapo maji kidogo, yani tunashukuru Mungu na serikali ambayo tuko nayo.
Walinga Nuhu Kusendamila ni mfugaji wa kijiji cha Matekwe na mkulima pia. Cha kwanza ningependa kuishukuru serikali au tungependa kuishukuru serikali hususan sisi wanakijiji wa kijiji cha Matekwe kutuletea mradi huu. Tumeupokea na tulipokea kwa mikono miwili. Lakini pamoja na kwamba mradi wanasema umekamilika, lakini sisi tulikuwa tunajua kabisa mradi huu bado haujakamilika. Kwa sababu gani? Sehemu hii hapa sisi ndo tunaokaa hapa. Mimi kambi lipo jirani tu hapo, hata kilomita moja haifiki. Maji haya hapa kuna sehemu mbili. Kuna sehemu mbili kwa maana ya kwamba kuna mifereji miwili. Kuna mfereji unatokea huku, kuna mfereji unatokea huku. Kwa hiyo hapa pako kama vile mawazo yetu au kwa maoni yetu, serikali bado tunaiomba iendelee kutupia jicho ili mradi huu ukamilike kwa ufanisi zaidi.
Nikiri kwamba yote ambayo kamati imeyazungumza hapa, maoni, kulikuwa na maswali ya uelewa, kulikuwa na ushauri, Sisi kama wizara kwa niaba ya waziri Comrade Ulega tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi. Hilo nilikiri tu kwa sababu hata sisi tunajifunza, lakini kuna uhalisia ambao sisi wenyewe tunaweza tukauona. Kuna mambo ambayo yanahitaji sasa ufuatiliaji. Kikubwa tu miradi kama iko maeneo mengi. Kwa hiyo haya maswali mlioyaleta manake sasa inatuhitaji sisi kama wizara kupitia maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya namna hii. Kwa hiyo tumelipokea hili kwa mikono miwili na wala hatujakwazika kwa yote ambayo nyinyi mmeyazungumza. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana kwa hilo na msichoke kuendelea kutushauri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.